Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, je, ni kujulisheni kuhusu mtu ambaye ameharamishiwa moto na kwake moto umeharamishwa? Ni kila ambaye yuko karibu na watu, mpole na mwenye huruma. Hadithi hii inaonyesha kuwa mtu kama huyo huchanganyika na watu kwa wingi na anazungumza nao kwa upole, na kwa sababu ya sifa zake watu pia wanakutana naye kwa mapenzi na bila ya masharti. An Umar radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man tawadha'a lillahi rafa'ahu Allah fahuwa fi nafsihi saghirun wa fi a'yuni nnasi 'azimun wa man takabbara wada'ahu Allah fahuwa fi a'yuni nnasi saghirun wa fi nafsihi kabirun hatta lahuwa ahwanu alayhim min kalbin au khinzirin. Umar radhiyallahu anhu amesimulia kuwa nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, yule anayejishusha kwa ajili ya Allah, Allah humtukuza. Matokeo yake hujiona ni mtu mdogo, kumbe kwenye macho ya watu anakuwa ni mkubwa. Lakini yule ambaye ni mwenye kiburi, Allah humshusha na akawa ni mdogo kwenye macho ya watu, ijapokuwa anajiona kama ni mtu mkubwa, kwa kiasi ambacho watu wanamwona yeye kuwa ni dhalili kuliko mbwa na nguruwe. An Abdullah radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atuingia janna yule mwenye chembe ndogo ya kibri katika moyo wake. An Muawiyah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man sarrahu an yatamathala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Muawiya radhiyallahu anhu amesimulia kuwa nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, yule anayependa kuwa watu wasimame kwa ajili ya kumheshimu, basi na ajiandalie makazi yake katika Jahannam. Adhabu hii hutokea katika hali ambapo mtu fulani anataka kuwa watu wasimame kwa ajili yake kwa heshima, lakini kama watu wanasimama kutokana na mapenzi yao na hiari na shauku yao kwa mtu fulani, basi hilo linaruhusiwa. Kama mtu yeye mwenyewe anataka watu wasimame kwa kumheshimu na kumtukuza, huyo ndo anaingia katika hatia hiyo. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man qala hina yusbihu au yumsi allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikatak wa jami'a khalqik annaka anta Allah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk a'taqa Allahu rub'ahu minan nar. Man qalaha marratayn a'taqa Allahu nisfahu wa man qalaha thalathan a'taqa Allahu thalathata arba'ihi fa in qalaha arba'an a'taqahu Allahu minan nar. Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesimulia kuwa kwa hakika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, yule atakayesema maneno yafuatayo asubuhi mara moja au jioni mara moja, basi Allah huiwacha huru robo yake kutokana na moto, na yule atakayesema mara mbili, Allah huiwacha huru nusu yake kutokana na moto, na atakayesema mara tatu, Allah huiwacha huru theluthi yake kutokana na moto, na yule atakayesema mara nne, Allah humwacha huru kikamilifu kutokana na moto. Allahumma inni asbahtu ushhiduka, ewe Allah, kwa hakika nimefikiwa na asubuhi hali ya kuwa na kushuhudisha. Wa ushhidu hamalata arshik, na ninawashuhudisha wabebaji wa arshi yako. Wa malaikatak, na malaika wako. Wa jamia khalqik, na viumbe vyako vyote. Annaka, ya kwamba wewe, anta Allah, wewe ndiye Allah. La ilaha illa anta, hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wa anna Muhammadan abduka wa rasulak, na ya kwamba Muhammad ni mja wako na ni mtume wako. Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshik wa malaikatak wa jamia khalqik annaka anta Allahu la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasulak. Mtu atakayesoma dua hii asubuhi au jioni mara moja, basi Allah huiwacha huru robo yake kutokana na moto, na yule atakayesema mara mbili, Allah huiwacha huru nusu yake, na atakayesema mara tatu, Allah huiwacha huru theluthi yake kutokana na moto, na yule atakayesema mara nne, Allah humwacha huru kikamilifu kutokana na moto.